Naam, kabla tuendelee, siku hii ya leo tutakuwa tukiongea kuhusu dhuluma mambo leo. Jana tulizingatia sana dhuluma zile ambazo zilifanyika siku za jadi, na kama kuwakumbusha tu, hapa Garissa kumekuwa na mengi ambayo yamekuwa yakitendeka. Mfano ni mwisho wa mwaka 2012 kulikuwa na kisa ambapo wanajeshi fulani wawili walipigwa risasi na magaidi, nayo jeshi la KDF kikosi kililipiza kisasi kwa kuwashambulia watu wa Garissa, hali kadhalika kuchoma soko, na wengi sasa wamebaki katika hali ya umasikini. Mwandishi wetu Hamza Yusuf aliwatembelea baadhi ya wale ambao waliathiriwa na kuandaa taarifa ifuatayo.
Mama Kaltuma yuko katika harakati ya kujituma akionekana kuchangamkia biashara yake hii ndogo ya kuuza mboga katika soko kuu la Garissa almaarufu Suk Mugdi. Kutia kazi yake fora na kuvumilia miale kali ya jua hapa Garissa ni kielelezo tosha kwamba ni mwenye bidii. Yeye ni baadhi tu ya wamama ambao waliamkia na mshtuko mkubwa siku ya mkasa wa moto mwezi Novemba mwaka wa 2012.
Anachoma jeshi soko saa 8 ya mchana, anachapa sisi, anaweka ndani ya maji, alafu sasa sisi naumia.
Anatueleza kwamba kila kitu kiliteketea siku hiyo na kulazimika kulala njaa kwa muda na hata kubaki ombaomba.
Sasa nachukua mapesa deni siku hizi kabata, toto natafuta hapo kakosa, nalala kabata, nasaidiana tu hivyo, hakuna namna nyingine.
They burned raw material worth over 20 million here. They have burnt cars. They have beaten the manager in their pursuit in the war against terror.
Katika boma lake, nyumba hii aliyokuwa akijenga imesimamishwa kufuatia kukosa fedha ya kuendeleza ujenzi. Kinachomuumiza kichwa zaidi ni wakati ambapo wanawe wawili wanaosoma shule ya upili anapowakuta nyumbani baada ya kufukuzwa kwa ukosefu wa karo, kwani mmewe amefariki na hakuna mwingine wa kutegemewa.
Maji anafunga iko Glasgow, nadai sisi maji ya pesa yake, kwa hivyo sisi anakuwa sasa miskini.
Na si pekee, kila mfanyabiashara hapa sokoni ana kilio sawia na Mama Kaltuma na kuhesabu hasara.
Mali yote imehasarika, vile imesemekana tupatiwa saida, hakuna msaada ametupatiwa mpaka sasa hii tunangojea.
Na sisi zote naona kama hana serikali hapa, kwa maana hata siku moja sisi iko rais ya Kenya hii hata wakati ndio alishomeka hiyo soko, kila mtu TV yote ndio Kenya yote ndio tumeona, na hakuna mtu anakanyaga hapa wanasaidia hata dururu moja.
Hata baada ya kamati maalum cha kuchunguza mkasa huo kubuniwa, hakuna majibu kutoka kwa serikali. Wanachosubiri ni iwapo haki itatendeka na kulipwa fidia.
Ni baadhi tu ya tatizo ambalo limekuwa likiwakabili asilimia kubwa ya kina mama hapa Garissa baada ya soko lao kuteketezwa mwaka jana. Mzigo mkubwa kwa familia hii ya Mama Kaltuma ni jinsi atakavyolea watoto hawa ambao ni wajukuu wake. Hamza Yusuf, KTN leo wikendi, Bulapunda katika kaunti ya Garissa.